Sasa huyu mwanamke anatokea wapi? Dada, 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 amuka, nisaidie, amuka, nakuomba please, amuka, amuka dada, dada, ushapoteza fahamu kweli? Dada, amka.
Kaka, we nani?
Eh?
We nani?
Mimi mwenyeji wa huyu mtaa. Wewe unatokea wapi? Eh? Unatokea wapi wewe? Eh. Basi unahisi njaa? Basi twende nyumbani nikusaidie, sawa? Twende nyumbani, sawa? Eh.
Hivi hujui fasi sahihi ya kufanyia biashara vyako?
Hapana mzee wangu, sio hivyo, lakini sehemu tunazozifanyia biashara huwa wateja wanasumbua, ndio maana tunajiongeza kwenye mitindo mingine ili tufanye biashara.
Shenzi wewe.
Kaka, kwani unakuwa hivi kila mara? Kutengeneza utu ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Usifikiri kwamba kuwa tajiri ni kunyanyasa wenzako. Mungu anaweza kakushusha ukawa chini ya hawa unayowadharau wewe.
Kaa kimya dadangu, tena usinivulie adabu. Huwezi ukanizuia kwa kile ninachokitenda. Kumbuka mimi ni kaka yako. Shenzi wewe.
Samahani kwa yote aliyokukuta, na mimi pia yamenikwaza, ila yule ni kakaangu na mimi sina cha kufanya, inabidi uvumilie tu. Mimi ni Joana, nitafurahi sana nikijua jina lako pia.
Asante sana Joan kwa roho yako nzuri. Lakini sisi wafanyabiashara muda mwingine lazima tukubaliane na matukio ya wateja. Mimi naitwa Mayuyu.
Oh, vizuri sana. Sasa hilo jina lako linamaanisha nini?
Ni jina la asilia kutoka kwa babu yangu.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Sasa nyumbani kwenu ni wapi?
Mimi natokea kijijini Bugarama.
Oh. Kwa hiyo umekuja mjini kutafuta maisha?
Ndiyo, lazima sisi wanaume tutambe kwa kutafuta maisha.
Kweli, mwanaume ambaye anatafuta na Mungu pia anambariki. Nikuombe kitu?
Ndiyo.
Nisubiri hapa kidogo, narudi.
Lakini dada.
Ah, nakuomba please, please.
Sawa.
Dada, dada, Dayo, Dayo, amka.
Kaka kanisaidie maji ya kunywa.
Haya, sawa, kaa vizuri. Sawa, kuwa na amani, sawa? Takusaidia, usiwe na tatizo lolote, sawa? Acha nende kukuletea. Kunywa maji. Vipi? Mbona una wasiwasi? Hapa ni nyumbani.
Ilikuwaje nijikute hapa mimi?
Eh? Hapa ni Mungu tu. Ni Mungu alikufanyia miujiza. Kwa sababu wewe tulikutana na mimi sikutarajia ili nikutane na wewe. Mara kwanza kukuona. Nilikuwa naenda kuchota maji, alafu nikakukuta njiani. Yaani ni njia ya kwetu ya mtoni. Kwa hiyo nikakuta mtu analala chini. Sikujua chenye kinamlaza. Nikaenda kaangalia vitu vyako ulivyovifungasha. Hii ilikuwa mzigo yako. Lakini nikakuona unalala pale. Mbona mrembo alikutwa na tatizo gani hapa? Kwa hiyo nikasema basi ngoja nisikie kwamba uhai wake. Nikasema acha nichunguze.
nione kama uhai wako uko sawa. Nikaona kweli unaendelea pumua. Mimi nilisukumwa na Mwenyezi Mungu tu ili nikusaidie, nikakata shughuli zangu za kwenda kuchota, alafu nikakuleta huko. Nisikuchoshe, sawa? Jina langu Masumbi, wewe la kwako?
Mimi naitwa Neema.
Ah, jina lako Neema. Wow, vizuri sana, nalipenda ile jina. Tena nilikuwa nasikia wimbo fulani, Neema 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 Neema. Ah, kweli unatabasamu vizuri, sawa. Hivi najisikiaje?
Mimi bado sijakaa sawa.
Ah, hujakaa sawa.
Ndio.
Basi nikuombe kitu, sawa? Unaonaje wewe ukachukua muda ikiwezekanavyo ukaenda kesho, lakini kwanza niambie, ulitokea wapi? Kwenu wapi?
Kwetu ni Kikoma.
Kikoma.
Ndio.
Oh. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea sokoni.
Ulikuwa unaelekea sokoni.
Ndio.
Aya, unalionaje ili wewe ukachukua muda ukasubiri kidogo ili afya yako iwe naye inarudia kwa hali nzuri. Usiwe na tatizo lolote. Hapa tunapenda wageni, sawa? Mimi naweza nikakusaidia kama unakuwa na mashaka shaka fulani, usiwe na mashaka, sawa? Sawa, tulia.
Naona mimi sijakujua, lakini samahani.
Ndio.
Sijakujua mimi, sikujui, lakini nakushukuru sana kwa msaada wako ambao ulinionyesha.
Aya, ni Mungu tu. Yani sitoa shukurani kwangu, toa shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu, sawa? Ile tu. Karibu Ada. Huyu Ada. Ada, habari za nyumbani?
Mbele ya yote kwanza niambie mwanamke ni nani?
Ah, unamuuliza huyu
Akafika aje hapa? Viato nini? Mbona mimi sikuelewi?
Ada? Hakuna cha ziada, usiwaze virefu.
Ujue Masumbi unanichanganya. Zile siku zote unaniambia mimi na wewe tu date, kumbe kuna mwanamke tena nyumbani.
Mimi basi nipe muda, sawa? Nipe muda kwa
Utajieleza nini juu mimi nikuelewe?
mimi najua Ada, mimi basi nipe muda nikwambie kitu, sawa? Ulikuwa unaniletea vitika?
Usiguse.
Basi huyu nilikuwa naenda kuchota, nikamkuta njiani, nikaona ni mtu ambaye anayehitaji msaada. Kwa hiyo ukimtazama vizuri na macho yako, bado afya yake haijakaa sawa. Ada, nipe muda tu, hili kesi tuliongea.
Usiongeze tena kunishikashika. Masumbi, unaumiza moyo wangu. Nilikuwa najifikiria kwamba wewe ni mtu sahihi katika maisha yangu, lakini mimi nashuhudia na macho yangu mawili.
Ada, mimi siwezi kukuchezea. Kitu ambacho nilichokuwa nakipanga ni ile tu, inakuwa napanga wewe na mimi tuishi pamoja, uwe mke wangu niwe mume wako.
Masumbi, nimechoka utoporo wako.
Toporo gani?
Siwezi kuwa mke wako Masumbi kama unavyofikiria.
Ada, Dayo.
Asante kwa kunisubiri na asante pia kwa muda wako. Ila samahani nikuulize kidogo. Hii biashara yako unatumia kiasi gani? I mean mtaji.
Dadangu, kwa kweli huyu sio mtaji mkubwa sana. Kwa vile nimekuwa sina uwezo wa kuanzisha biashara ndefu. Saa ndo nikaamua nianzishe biashara ndogo kama hii ili nione kama maisha yatasonga. Na namwamini Mwenyezi Mungu kwa hiki kidogo changu ipo siku nitafanikisha. Sema acha mimi niwahi.
Amna, kama hutojali naomba please niambie.
Ni 15,000 tu.
Oh, 15,000.
Ndio.
Basi mimi naomba nikupe hizi hapa. I think zitakusaidia.
Za kwangu mimi?
Ya, za kwako. Mbona unagoma kuzichukua?
Mchicha nikuwekee wapi?
Amna, usijali. Hizi ni za kwako tu.
Ila hauwezi ukanitendea wema kiasi hiki alafu mimi nikuache hivyo hivyo? Basi angalau chukua hii fungu moja.
Amna, mimi nimeamua kujitolea tu, utanishukuru baadaye. Alafu naomba siku nyingine utapita hapa tena, utagonga, utanikuta.
Ah, we. Nipigwa tena dadangu.
Amna bwana, kile kitendo hakitojirudia tena.
Jamani.
Sawa. Oh, basi samahani nikuulize, hivi una simu?
Kiukweli simu sina.
Hata kasimu kadogo?
Sina kabisa. Sina, sijajaliwa. Ila haina shida. Tajitahidi kwa mara nyingine nirudi. Ila usimkuti huyu kaka yako mkali sana huyu.
Ah, usijali. Nitafurahi sana ukirudi.
Usijali. Jamani. Tunapita wapi hapa jamani? Jamani. Huko.